Naitwa Roida Andusamile, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. BRELA tunashiriki katika maonyesho haya ya wakulima ya Nane Nane ambayo yanafanyika kitaifa mkoani Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale, ikiwa ni mwendelezo wa jitihada ambazo taasisi inazifanya katika kuhakikisha kwamba tunawafikia wadau wetu kwa kuwapatia elimu kuhusu masuala ya urasimishaji wa biashara. Na kama mnavyofahamu kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho haya ya wakulima ya Nane Nane ni kilimo ni biashara. Na BRELA tunahusika na masuala ya biashara. Tuko kwa ajili ya kurasimisha biashara na kuwezesha biashara. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni fursa ambayo ni muhimu kwetu sisi kuitumia kuwafikia hawa wadau ambao ni wakulima ambao pia wanatakiwa kurasimisha biashara zao. Make ukulima hauishi kwenye ukulima tu. Wakulima hao pia wanauza mazao. Sasa wanapofanya hiyo biashara ya kuuza mazao, wanatakiwa kurasimisha biashara zao. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kupatia huduma za papo kwa papo. Tunasajili majina ya biashara, tunasajili makampuni, pamoja na kutoa elimu kuhusu huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kama taasisi. Pia tuna wataalamu hapa ambao wapo nasi kutoa huduma hizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Mbeya wanapata huduma hizi kikamilifu. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, kuna wadau ambao wanapatiwa huduma, wanaondoka na vyeti vyao. Kwa hiyo na zoezi tunafanya kwa siku zote ambazo tunashiriki katika maonyesho haya ili kuhakikisha kwamba kero za wananchi kuhusu masuala ya urasimishaji wa biashara zinaondoka kabisa. Kama sio kupungua basi zinaondoka kabisa.
Okay. Naitwa Lupakisyo Mwambinga, ni afisa sheria kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Tupo hapa katika viwanja vya John Mwakangale kushiriki katika hili maonyesho ya Nane Nane, na huduma ambazo tunatoa hapa ni usajili wa makampuni, usajili wa biashara, lakini pia hata wale ambao wanataka kupata leseni daraja A, wanaotaka kupata leseni za uanzishaji wa viwanda vikubwa na viwanda vidogo, lakini pia hata kwa wale ambao wanataka huduma ya kusajili alama za biashara. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea hapa na zoezi letu, kama ambavyo naona kuna watu wako hapa ambao wanapata huduma za papo kwa papo. Kwa hiyo kuna mtu anakuja akitaka kusajili jina la biashara, tunamsajilia papo kwa papo, anapata, kwa maana ya kwamba tunaposema papo kwa papo kwamba anapata cheti chake cha usajili leo hii hii. Vivyo hivyo kwa watu wanaosajili makampuni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote waweze kutembelea banda la BRELA lililopo hapa Nane Nane Mbeya.
Naitwa Mheshimiwa Tano Seif Mwera, ni mkuu wa wilaya ya Kalambo. Nimekuja kutembelea hapa banda la BRELA kupata huduma na pia kuja kuangalia shughuli zao wanazozifanya hapa, jinsi wanavyohudumia wateja. Kiukweli wamejipanga sana na huduma zao ni nzuri. Wanafanya huduma kwa kupitia mtandao. Mtu anayetaka kusajili kampuni anasajiliwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo huduma za BRELA zimeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Karibuni sana katika banda la BRELA. Nichukue nafasi hii kutoa rai kwa Watanzania waliopo karibu na mabanda haya ya Nane Nane kanda ya Nyanda za Juu Kusini, waje watembelee ili waweze kupata huduma nyingi zilizopo hapa, kwa sababu kuna mabanda ya taasisi mbalimbali na kuna mabanda ya halmashauri karibia zote za kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuja kujifunza. Karibuni sana.